Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ramadhan Zaharan Shaaban, ni imamu mkuu wa msikiti huu, vile vile ni mwalimu mkuu wa Almadrasatul Ijtihadi fi Sabilillah iliyopo hapa Maungani Uwandani. Tunaomba wafadhili kuchangia ujenzi wa madrasa yetu ambayo ipo tumeshaianza, kwa sababu kwa muda huu watoto tunawasomesha ndani ya msikiti, na kwa kusomesha ndani ya msikiti watoto wanachafua msikiti kweli kweli. Kwa mpaka muda huu na watoto hawapungui watoto 75 kwa kuanzia ndo wamo katika msikiti. Hebu tuangalie idadi ya watoto hao ambao wanasoma katika msikiti na uchafuzi ambao wanachafua, bila shaka utakuwa ni uchafuzi mkubwa sana. Na tukiangalia wazi kwamba yale mazingira ya ufundishaji wale watoto wanakuwa mgumu, kwa sababu katika msikiti hamna ubao, hamna chochote. Kwa hiyo tunasomesha somo moja tu la Qur'ani tu basi, hatuwezi kusomesha masomo mengine kutokana na kwamba hatuna ule ubao wa kuwafunzia wale watoto. Eneo ni dogo, watoto ni wengi, na vile vile watu wanavyoswali msikitini watoto wanakuwa wanafanya fujo kweli kweli. Kwa hiyo tunaomba wafadhili kuweza kuchangia tumalize ujenzi wa msikiti wa madrasa yetu ili watoto wapate kujifunza kwa ufanisi zaidi. Na lengo hasa tupate mfadhili wa kutujengea, kwa sababu hata akileta fedha wakati mwingine fedha inakuwa ina mtihani wake. Kwa hiyo tukimpata mfadhili wa kutujengea moja kwa moja itakuwa ni aula zaidi. Ikiwa ataleta fedha hilo tena haliepukiki, lakini la mwanzo tunaomba vifaa vya kuweza kumaliza ujenzi wa madrasa yetu ili watoto waweze kujifunza zaidi. Changamoto nyingine ya pili kwamba katika madrasa yetu hatuna vile vitendea kazi kama vitabu, maktaba vile ya kuweza watoto kujifunza zaidi. Kwa hiyo naomba wafadhili vile watuchangie vile vile maktaba ili watoto waweze kujifunza zaidi. Na tukiangalia wazi katika hali ya hivi sasa watoto wengi wanadhalilishwa, ndio tumeamua kwa makusudi kwamba watoto kuweka pamoja ili kuepusha na matendo ya udhalilishaji. Wakuwa wanatoka hapo wanakwenda mbali kabisa, wanakiuka na mkiuka barabara, wengine watoto, wengine pengine wana ulemavu. Kwa hiyo tukiwa nao hapa pamoja, tukiwa nao pamoja inakuwa inaleta picha nzuri, hata wale wazazi kule nyumbani wanakuwa wanafarijika kwamba watoto wao wapo katika mazingira salama. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naitwa Husna Mohamed Bakari, nasoma katika madrasa hii. Kuna changamoto nyingi zinazotukumba sisi wanafunzi ili tusiweze kusoma vizuri. Changamoto ya kwanza kabisa kubwa ni hatuna chumba maalum cha kujisomea. Tunasoma katika msikiti. Ukiangalia hata watu wakiwa wanasoma, wakiwa na swali, tunakuwa tunawapigia kelele. Kwa hiyo mkiweza kutusaidia pesa, tutaweza kukamilisha jengo letu na kuhamia kwetu ili kusoma kwa uhuru. Na changamoto nyingine, hatuna vifaa vya kujisomea kama vile msahafu na vitabu vingine. Na pia wazazi wakiambiwa watoe hela za michango, wanabidi watoe juhudi zao kutoa hela za michango ili na walimu wapate juhudi kuwafundisha wanafunzi.